Wakiwa wamewakaribisha Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza kule, mchezo wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara. Na kama nilivyokuambia, Yanga wamekwenda mapumziko ama walikuwa na mapumziko wakiwa wanaongoza kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Koma. Koma ndiye ambaye ameifungia goli Young Africans dakika 45 net. Yani pale kama mwamuzi anaongeza moja ama mbili, sasa zile 45 net
Hapo kwa nini wameweka 45? Huyo ziliongezwa dakika 4 za nyongeza.
Ziliongezwa 4 zile
Akafunga dakika ya 90 ile ya 99 ya 50 ya 49. Yaani ile ya mwisho ya nyongeza.
ya nyongeza.
Sema sasa
Sasa sinatakiwa uweke plus pale, yani dakika 45 goli limefungwa, alafu unaweka plus 3, 1 ama 2. Umeelewa vizuri eh?
Kwa goli lilipofungwa tu hapo hapo wameanzisha kati half time.
Kipenga cha kuashiria mapumziko half time. Pamba walishikilia bomba vizuri. Nini kimewasibu dakika za mwisho kuelekea mapumziko, wameachia bomba?
Kabisa. Nafikiri kuluzi concentration. Walipoteza umakini mwishoni. Unajua timu ndogo kila siku sehemu pekee wanazofunguaga magoli kipindi mpira unaanza na karibia na half time pamoja na kipindi ambacho mpira unakaribia kuisha. Hivyo ndo vipindi vikubwa ambavyo timu ndogo wanafungwa sana magoli, wanapotezaga sana umakini kwenye dakika hizo, kwa sababu lile shambulizi kiasili kabisa kama wangeokoa ule mpira wa kona, maana yake walikuwa mpira unaenda half time bila bila.
Ndio.
Sasa ilivyotokea kona dakika zile wakawa kama vile wanaamini hii tayari half time bila bila, hatuwezi kufungua goli saa hizi, tumekaza muda wote, hata Yanga wenyewe wanaweza saa hizi wakatusubiri kipindi cha pili.
Imeshakwenda, mna relax sasa.
Sasa dakika zile timu kubwa ndo huwaga mara nyingi inaongeza sana umakini.
Ndio.
Kwa hiyo wamefungwa goli. Ni mechi ambayo waliweza kucheza vizuri sana, na nilipenda na formation ambayo Mwalimu Baraza aliingia nayo kwenye ule mchezo.
Ndio.
Aliingia na mfumo wa mabeki watano nyuma, katikati akaweka viungo wawili, mbele akaweka watu watatu wa kuataki ambao ni Yonta Camara pamoja na Siwa yule striker alikuwa anacheza Kagera Sugar, pamoja na Najim Musa ndo aliweka kule juu. Katikati kwenye midfield alikuwa Mwashiga pamoja na Kevin Nashon.
Kevin Nashon amefanya kazi kubwa sana.
Na Naftali katikati, sio mchezo. Nyuma huku wale watano alikuwa Abdalaheli Sebo, Ibrahimu Abramu yule anatumia mguu wa kushoto, msimu uliopita nafikiri alikuwa Prison.
Ndio.
Upande wa kushoto alicheza Jafari Kibailo, na katika mabeki wale watatu alicheza Mwashinda yule beki Mkenya ambaye kocha akaja naye. Umeelewa? Kushoto katika wale wanne sasa katika midfield kushoto alicheza Kenneth Kunambi. Kwa hiyo ulikuwa ni mfumo mzuri sana ambao aliingia nao Mwalimu Baraza kwenye game ile. Umeelewa?
Ndio.
Watano, wawili, watatu mbele, na waliweza kucheza vizuri.
Mbele.
Mimi nilipenda wale watu watatu wa mbele, the way ambavyo walikuwa wanacheza, walivyokuwa wanacheza na Bakari Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Musa Balakonte. Kwa sababu Young Africa sasa hivi staili yao ya kucheza kama unavyojua, wakiwa wanaanzisha mashambulizi ule namba 6 ambaye leo kacheza Musa Balakonte, siku nyingine anacheza Azizi Andabwile pale, au anakuja yeye ndo anabaki kama beki wa mwisho katikati, alafu Jobu anaenda kulia, Mwamnyeto anaenda kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanakuwa wanapandisha timu, alafu midfield anakuja ndani hapo.
Okay.
Sasa walichokuwa wanafanya Pamba ni ujanja wa Mwalimu Baraza, ameelekea hizi mechi alizocheza Yanga hizi tatu hapa karibuni, kazisoma, kajua hawa wanatokaje nyuma, wanaanzishaje mipira.
Amezisoma.
Kwa hiyo alichofanya wale watu wake watatu ambaye Najim Musa,
Kevin.
Yonta Camara no na Siwa. Umeelewa? Wale watatu akawa Siwa anacheza na Bakari, alafu Najim Musa anacheza na Jobu, alafu Yonta Camara anacheza na Musa Balakonte.
Okay.
Wanawa place. Kwa hiyo ilikuwa wanamlazimu Diarra apige mipira mirefu.
Mrefu.
Kwa hiyo akitupa huku wanagombania. Wakidondoka kati ndo unamuona Kevin Nashon kama ulivyosema, Naftali Balale kwa analifanya kati pia na Mwashiga pale katikati. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama wangeweza kuwa makini kwenye ule mpira wa kona mpaka half time tunazungumza mechi ingeenda bila bila, sababu tulikuwa hauoni kabisa Huo mpango wa goli unatokea sehemu gani, umeelewa?
Bila bila. Wapi?
Ni mechi ambayo Yanga Afrika kipindi cha kwanza wamecheza ovyo kusema kweli, huioni ile Yanga ambayo sisi tunaifahamu. Maneno haya mimi nayasema kila siku, umeelewa vizuri. Yanga bado haijarudi katika ile Yanga ya msimu ulioisha.
Uliopita.
Yani Yanga hii ya Mwalimu Romain Folz bado ina struggle.
Kikosi cha Yanga yuko Diara, Mwenda, Mohamed Hussein, Mwamnyeto, Dickson Job, Conte, Maxi Nzengeli, Kouma, Boyeli, Edmund Ekua. Ukiangalia hapa kwenye kikosi cha Yanga ambao wameanza leo, asilimia kubwa kuanzia kwa manake ni Conte, Mohamed Hussein, Kouma, Boyeli, Edmund pamoja na Ekua. Wachezaji takriban kama watano hivi. Wote hawa ni wapya kwenye kikosi cha Yanga.
Cha Young Africa.
Umeelewa? Sijui sababu gani ameamua kuanza na hiki kikosi, labda yeye anajua kulingana na aina mpinzani ambaye amekutana naye, lakini waliokuwepo kwenye bench yupo Msheri, yuko Boka, Andambwile, Abubakar Shwaboy, Abdul Nasiri, Mudathiri Yaya, Chikola, Dumbia, Pacome na Dube. Unaona waliokuwepo bench.
Amefanya rotation kubwa na kama ulivyomsikia yeye mwenyewe alivyohojiwa jana kwenye lakini ile nafikiri hii ndo mechi ilitakiwa muhimu sana ya kuliko ile ya unataka kuisema ya Jumamosi.
Na ana mechi inakuja ya kuliko. Kwa nini?
Hii mechi ya ufunguzi wa ligi, alafu unacheza na Pamba, timu ngumu kama inavyojulikana. Cha pili, alafu kingine ile mechi unaoisema ya Jumapili Yanga kama wameshaimaliza. Unajua away umeshashinda goli 3-0.
Okay.
Kwa hiyo mlima huwezi kuwa mkubwa. Yaani
Na kwa namna ambavyo ile timu ilivyocheza.
ulivyocheza yani 4-0 uzioni.
Sawa.
Kuliko hii ni mechi ambayo bado bila bila. Umeelewa? Kwa hiyo kama ukifanya masiara maana unaweza ukaangusha. Kwa sababu hata hii mechi tunaongea hapa sasa hizi ila mechi bado haijaisha.
Tusubiri tuone, inawezekana wakaongeza zaidi.
Wanaweza hata wenyewe hata wakarudi pia Pamba.
Sawa.
Umeelewa?
Kwenye kikosi cha Pamba yupo Kamara, yupo Kunambi, yuko Abrahamu, yuko Sebo, alafu yuko Eshianda, yuko Mwashinga,
Mashinga James.
yuko Nashon, Najim, Yonta, Siwa pamoja na Kibailo.
Kibairo.
Hao ndo wanaongoza kikosi ambacho kimeanza. Kuna mabadiliko ambayo yanaweza kufanyika, wako kina Dennis, yuko Lutonja, Lukinda, Antwi wako kwenye benchi, Chambela, na wengine wengi tu, na Kibinge.
Saleh Masudi na Kibinge huyo winga hiyo ya Tabora unaikumbuka hiyo?
Yuko Mangalo pia kwenye benchi la Pamba.
Abdul Majid bonge moja la beki.
Sawa. Sasa pengine tusubirie kadiri muda unavyokwenda tuone nini kinaweza kutokea katika hii mechi.
Mechi bado ngumu sana mechi.
Sawa, tuwashukuru Yasi ambao tumekuwa nao hapa katika habari za hapa nyumbani. Tumerudi kwa ajili ya wale tuliosema kampeni ya Anzia Ulipo imebamba na kutuwezesha kuanza kuwa